Asante sana Tanganyika TV kwa nafasi hii ambayo umeweza kunipa ya kuweza kuzungumza maneno mawili matatu. By the way, jina langu naitwa Leo Lamek. Ni Mrundi wa Burundi na ni Mrundi wa baba na mama of course. Nilikuwa nataka nizungumze kidogo kuhusu nchi yangu, nchi yetu ya Burundi kwa kumpoteza rais wetu Pierre Nkurunziza.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Burundi ilipata uhuru kuanzia mwaka wa 1962. Wafaransa wanasema 1952. Waliokuwa wametucolonize walikuwa ni wa German and Belgium ambao ndio Wajerumani nani, kabla ya Wajerumani kabla ya nani ya Belgium ilikuwa ni Mjerumani. Basi alafu tukapata uhuru hiyo mwaka 1962. Mfalme wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni Mwambutsa, alafu baadaye akafuatiwa na Micombero. Basi kutoka pale tukaja mpaka leo kwa marehemu ambaye ni Rais Nkurunziza. Rais Nkurunziza ni rais wa 10 katika nchi ya Burundi kwa sababu tangia tupate uhuru ni nchi ambayo tulikuwa na vurugu nyingi sana, vita, mapinduzi ambayo yalikuwa yakitokea huku na kule, watu kufa sana, lakini sitaki kwenda huko sana, ila nataka nizungumzie kidogo kuhusu rais ambaye amefariki, Pierre Nkurunziza, kitendo ambacho amekifanya kwa nchi yetu. Amejitahidi sana, amechukua uongozi tangia mwaka 2005 mpaka leo mwaka 2020, miaka 15 akiwa ni rais wa nchi. Amejitahidi sana kwenye upande wa usalama, kwenye upande wa kusimamisha vita vya kabila za wenyewe kwa wenyewe. Burundi of course, kwa wale labda watakuwa wafahamu, Burundi ina kabila tu nne. Tuna kabila nne. Kuna kabila ya Wahutu, Watutsi, Watwa na Waganwa, na tunazungumza ni lugha moja tu, Ikirundi. Tuvuga Ikirundi, Abahutu, Abatutsi, Abatwa n'Abaganwa tuvuga ururimi rumwe gusa, tuvuga Ikirundi. Lakini kwa sababu ya changamoto za hivi na hivi, vurugu vurugu, basi ule uuaji, uhasama ukawa umeingia. Lakini urais alivyochukua madaraka alijitahidi sana kwa kiasi kikubwa, ajitahidi sana kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hata kwenye upande wa elimu, upande wa shule, upande wa hospitali aliweza kusaidia kabisa awezavyo, kufanya awezavyo serikali yake kwa kuwezesha kabisa kiasi kwamba hata shule za msingi kuweza kusoma hata bure, wakina mama wajawazito ukienda hospitalini kujifungua kwa bure. Alijitahidi kwa kiasi chake kwa hii miaka 15. Basi alipopatwa na mauti tulihuzunika sana, tulihuzunika sana. Ni jambo ambalo sio la lepesi, ambalo lilileta ni uchungu, kwa sababu alikuwa ameshatangaza kwamba hatogombea tena kama tunavyofahamu, na uchaguzi amehakikisha uchaguzi ukapita kwa amani vizuri, na chama cha CNDD-FDD kikapita vizuri, na nani Evariste Ndayishimiye akawa amechukua madaraka. Ni vizuri na tunamshukuru Mungu sana. Lakini of course hatuwezi kumsahau, hatutaweza kumsahau, tutamkumbuka kwa sisi walioko nje, na ni jambo ambalo linasikitisha sana. Burundi ni taifa nzuri, liko Eastern Africa, Afrika ya Kati. Tunapeana mipaka na nchi zingine kama Tanzania, Burundi, nani Congo, Rwanda, Uganda, ni majirani zetu. Basi rais wetu kwa kweli tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kumwenzi. Na nitoe tuna wito kwa hawa viongozi ambao wamebaki, ambao wamechukua madaraka. Nafikiri marehemu Rais Nkurunziza ni mtu wa kuigwa sana, ni mtu wa kuigwa kwa vitu ambavyo ameviacha. Ameacha kabisa vitu vya kuigwa sana. Kwa amani amejitahidi kiasi kikubwa sana, kiasi kikubwa sana. Of course kila serikali huwaga na mapungufu yake, huwaga changamoto hazikosi. Kwa namna moja au nyingine, labda kuna hali ambayo iliweza kujitokea katika utawala wake ambayo ilikuwa sio nzuri, lakini kwa kiasi kikubwa kwa kweli Watanzania wanasema mnyonge mnyongee, lakini haki yake mpe. Kwa kweli tunamuunga, tunamsapoti kabisa kwa kazi aliyoifanya ya nchi, ya kutuvusha, ya kupambana kabisa kudumisha amani, kutokuruhusu vurugu, kupitika za vita na nini katika utawala wake. Alijitahidi sana tena sana. Kwa hiyo tutaendelea kumwenzi, tutaendelea kumkumbuka, hususan sisi Abarundi turi hanze y'igihugu. Nukuri mukuru wacu umuhisi Petero Nkurunziza turobona tumwibuka ku byo yakoze mu gihugu cyacu. Nta muntu yoyibagira ibikorwa Nkurunziza yakoze mu gihugu cyacu. Yarakoze ibintu binini cyane kuva atoreye intwaro mu mwaka w'ibihumbi bibiri, nk'uko ndavuze mu Giswahili, mu mwaka w'2005 ahatoreye ahabaye umukuru, ahabereye umukuru w'igihugu, gushika uyu munsi igihugu cari caravuye mu ntambara kabisa, izo intambara zo kwicana, z'abantu guhunga. Yaragerageza uko ashoboye. Iyi myaka 15 nukuri Nkurunziza yaragize ibintu bikomeye cyane. Burundi of course ni nchi ndogo na nani population ya Burundi ina watu milioni 12 kwa wale walioko mle ndani ya nchi, lakini ambao wako nje, abari hanze y'igihugu, ndazi turi benshi, turarenga miliyoni 12, turi Abarundi benshi cyane abari mu mahanga, abari mu bihugu byo hanze, turi benshi, ariko abari mu Burundi ni miliyoni 12, kandi igihugu cyacu ni igihugu ciza cyane. Nkurunziza tuzomwibuka iminsi yose, ntituromwibagira kabisa ku byo yakoze, yakoreye igihugu, yarakoze akorera igihugu, kandi ndizeye yuko n'abafashe ubutegetsi ubu barogerageza kwiga ku vyo nyene yakoze, kuko ndazi bari ku butegetsi n'abantu bakoranye na nyene mu kurongora igihugu ku Barundi bose. Murakoze. Kwawe kwa ufupi ni hayo. Nawatakia tu na tunamtakia tu Mungu amlazi mahali pema peponi. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Sengiyumva Dieudonné na ni Mrundi, naishi Sydney. Kwa kweli tulisikitishwa sana na kifo chake, kwa sababu kwanza kilikuwa kifo cha ghafla ambacho kilitokea ghafla bila watu kutegemea. Of course kifo huwa hutegemei, lakini at least mtu kama anaumwa, lakini mtu akifa ghafla, hiyo nayo inakuwa ni story nyingine. Mimi nitaongea machache juu ya utawala wa rais wetu huyu ambaye leo hii katutoka. Rais ameanza kutawala mwaka 2005 nadhani, na ametawala kwa kipindi cha miaka 15. Kwa kweli kwa kipindi chote hicho nchi ya Burundi imekuwa ni nchi ya amani, kumekuwa na amani. Amejitahidi sana kuhakikisha kwamba kabila zote nne ndani ya nchi ile zimeishi kwa amani. Watu waliweza kutoka Tanzania wakarudi Burundi, wakarudi kuishi kwenye makazi yao. Pia kitu kingine ambacho ningependa kuongelea kuhusiana na rais huyu, alikuwa ni rais ambaye anampenda sana Mungu. Alikuwa ni kama tulivyokuwa tunaona hata kwenye, alikuwa na kwaya yake mwenyewe, alikuwa na timu yake ya mpira, anacheza mpira. Alikuwa ni mtu wa watu ambaye anajihusisha sana na jamii na society. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri sana kwa kweli, kwa namna ambavyo mimi nilikuwa namfahamu. Mimi naweza nikamwambia sana sana, kwanza amani mbele, kwa sababu bila amani of course hakuna kinachoweza kutendeka. Kwa hiyo amani kwanza kabla ya yote. Rais kweli kaondoka, ametutoka, lakini isiwe tumepata tatizo moja, kwa hiyo tusikaribishe tatizo lingine tena la kuvuruga amani. Kwa hiyo upendo uendelee, tuendelee kuwa na imani na rais wetu huyu mpya, na tuepukane na vitendo vyovyote vile ambavyo vinaweza vikaleta hali ya tafaruku na fujo nchini, kwa sababu ukishakuwa na fujo tayari hapo na matatizo mawili, umepoteza rais tena umeingia kwenye vita, inakuwa sio jambo zuri kabisa. Kwa hiyo amani, tujitahidi sana kabisa tushikilie amani, tupendane, mshikamano kama ambavyo rais pia wetu amekuwa akituhamasisha kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Delphin Bia Ombe Mbibia, naishi hapa Sydney, Australia. Mimi ni Mkongomani wa kabila la Kibembe, niko Mbembe. Leo ninapanda jukwahani ili nipate kuzungumza moja au mawili katika TV hii ya Tanganyika TV. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata muda na wakati kama huu wa kusimama mbele yenu kwa wote ambao wanaonitazama ili nipate kuzungumza maneno fulani kuhusu Rais hayati ambaye ametuacha pale nchi jirani ya Burundi. Licha kwamba niko Australia, lakini Rais Peter Nkurunziza ambaye ametoweka alikuwa ni rais ambaye sisi Wakongomani ulikuwa ni msaada kwetu. Hususan ametusaidia sana sana sana, kwa sababu katika harakati zake za ukombozi wa Burundi siku nyingi alikuwa akiishi kule kwetu Kongo, katika ile misitu pamoja na vilima vya kule Kongo, zaidi tarafa la Fizi ameifahamu, ameitembelea pale, amefanya maki yake pale, na hadi Mungu akafanikisha yeye kuchukua uongozi wa nchi ya Burundi. Na vivyo hivyo hakusahau nchi ya Kongo kwa sababu alikuwa akitetea juu ya uvamizi ule ambao tunakwenda kuuona kwa siku ya leo. Na hiyo itakuwa ni pengo, au tunaona ni pengo kubwa kuachwa na rais kama huyo mzalendo wa Burundi Pierre Nkurunziza, kulingana na harakati zake, kulingana na msaada wake kwetu sisi Wakongomani, kulingana na upendo wake kwa Wakongomani, na hadi Wakongomani walikuwa wakiona kwamba nchi ya Burundi ni nchi yao. Na ukiangalia pale Bujumbura utakwenda kukuta ni Kiswahili tu, Kirundi ni kidogo, kwa sababu Wakongomani wamechukua mji wa Bujumbura kuwa ni mji wao mkuu, kwa sababu sisi Wakongomani wa huku mashariki, Kinshasa ni mbali, lakini tunaona pale Bujumbura ndipo karibu na ndo capital city yetu ya sisi Wakongomani wa huku mashariki, kwa sababu ni karibu, bidhaa yote, biashara vyote tunavifanyia pale Burundi. Na kulingana na ule urafiki, Wakongomani walikuwa na ule ukaribu sana na Warundi, na walikuwa wakikaribishwa sana Burundi bila kubuguziwa kama nchi zingine. Lakini kwa yeye kutoweka, tuna pengo iliyo kubwa na ule upendo ambayo alionyesha kwa Wakongomani na ule uzalendo ambayo alikuwa akionyesha kwa Wakongomani na misaada ya kihutu ambayo alikuwa akisaidia Wakongomani. Kwa hiyo tunahitaji kwa huyu Rais Evariste Ndayishimiye ambaye amechaguliwa, tunamwombea Mungu aendelee na harakati kama ile ya mwenzie, kwa sababu walikuwa ni marafiki wa karibu sana, na aendelee kuwajali Wakongomani kama vile Wakongomani walivyowasaidia katika kutafuta suluhisho ya nchi yao, kama vile Wakongomani walivyowahifadhi wakati wanapigania kuchukua nchi. Ule upendo usiharibike, bali upendo uendelee kudumika, uendelee kuwepo pale, pasiwepo na bugza eti wewe ni Mkongomani hauwezi ukafanya hiki hapa Bujumbura au hapa Burundi, la hasha. Lakini tunaamini kwa sababu walikuwa ni marafiki sana na huyu rais ambaye ameingia, tunaamini kwamba ule upendo utakwenda kudumu kwa Wakongomani pamoja na Warundi. Kwa hiyo tunaombea nchi ya Burundi amani iendelee kuwepo, kwa sababu wao wameleta suluhisho kuanzia mwaka wa 2005 na hadi sasa tulikuwa tukiona kwamba Burundi ina amani, ina mshikamano, hakuna tena hawa ni Warundi, hawa ni Wahutu wala Watwa au hawa ni Watusi au wanani. Kwa hiyo huyu rais ambaye ametoweka alileta umoja na mshikamano katika nchi yao, na huyu mwingine anayeingia, kwa sababu walikuwa pamoja na yeye Peter Nkurunziza, ninaamini ataendelea kudumisha ule upendo, umoja na mshikamano wa Warundi wote. Na vivyo hivyo sisi Wakongomani tunawapa Warundi wote mkono wa pole kwa kuachwa na rafiki kipenzi wao.
Na tunawapa tena shukurani kubwa. Tumwombee huyu rais ambaye alichaguliwa apate kuwaongoza na apate kudumisha amani, upendo na mshikamano katika nchi ya Burundi. Vivyo hivyo hasikose kutukumbuka sisi Wakongomani. Nashukuru sana Tanganyika TV kwa kunipa muda na wakati kama huu wa kutoa maoni yangu kuhusu rais ambaye ametuacha Pierre Nkurunziza, na kumshukuru rais ambaye alichaguliwa na raia wa Burundi ili apate kuongoza Burundi katika awamu hii nyingine. Mungu awabariki sana na Mungu adumishe upendo na mshikamano kwa taifa la Burundi. Vivyo hivyo Tanganyika TV muendelee kufanya kazi yenu kwa mafanikio makuu. Mungu awabariki sana nyote kwa ujumla. Asanteni.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.